Kapu la makala, kapu la makala.
Mnamo mwaka 2004 nikiwa shule ya msingi, nakumbuka mwalimu wangu mmoja aliwahi kunifundisha msemo usemao jikubali mwenyewe na raha jipe mwenyewe. Nikamwona kama naichanganya akili yangu vile. Lakini baada ya muda wa darasani kumalizika, nikiwa naelekea nyumbani, nikakutana na mlevi mmoja akiyumbayumba mithili ya mtu anayetaka kuanguka. Lakini cha kushangaza, yule mlevi alipoiona sura yangu akaanza kuniambia maneno magumu mno. Eti dogo, achana na mimi, nitaishi vile ambavyo nitakavyo na si vile utakavyo wewe. Ilikuwa ni kauli ambayo ilichanganya akili yangu. Lakini huenda kauli hii ikaonekana ni batili kwa baadhi ya watu, kama ambavyo mimi nilidharau na kuiona ni batili kutoka kwa mlevi yule. Lakini kwa upande wa Mr. Amou Haji kutoka nchini Iran, huu si ubatili rafiki yangu, bali ni dhahiri kabisa ilikuwa ni zaidi ya inspiration thanks to him. Karibu ili tuweze kutazama kisa hiki cha kusisimua kutoka Matiya TV. Mimi ni Castus Busolo. Mr. Amou Haji ni mzee wa zaidi ya miaka 85, raia wa Irani aliyeamua kuishi vile apendavyo na kujikubali mwenyewe. Na hii ni kutokana na taarifa iliyotolewa kuwa yeye ndiye binadamu anayeshikilia rekodi ya kuwa mwanaume mchafu zaidi duniani baada ya kuishi zaidi ya miaka 60 bila kuoga. Mr. Amou Haji amekuwa na matatizo ya kisaikolojia kwa kujengewa imani tangu utotoni mwake kuwa kitendo cha kusafisha mwili wake kitamsababishia maradhi makubwa. Nakumbuka alitangazwa kuwa mtu mchafu kuliko wote duniani kwa sasa mara baada ya kuchukua nafasi hiyo kutoka kwa mtu mmoja raia wa India afahamikaye kwa jina la Kailash Singh, ambaye yeye alikuwa ndo nafasi ya kwanza kwa kuweka rekodi yake ya kutokuoga zaidi ya miaka 38 mfululizo. Mr. Amou Haji ambaye anaishi peke yake katika kijiji cha Dejgah katika jimbo la kusini mwa nchini Iran, anaishi kwa kula mabaki ya nyama na kwamba kila anapojiwa na wazo la kuoga katika kipindi chote hicho anajikuta akipatwa na hasira kali na kuamua kutokuoga maisha yake yote. Anasema aliamua kuishi maisha hayo ikiwemo kujitenga na jamii yake mara baada ya kupata tabu na kunyanyaswa sana tangu alipokuwa mtoto. Mr. Amou Haji ambaye anaishi kwenye handaki lililoko ardhini mithili ya kaburi, anadai anaona kuishi kwake katika handaki hilo kunamuweka sawa katika maisha halisi, na wakati mwingine analala kwenye handaki la matofali lililojengwa na wanakijiji kwa ajili ya kumsaidia kupata sehemu ya kujistiri, alisema mmoja wa watu anayedai anamfahamu vizuri Mr. Amou Haji. Majirani wanaeleza kwamba Mr. Amou Haji anachukia sana kuguswa na maji na anaamini kwamba kuwa msafi kutamfanya awe dhaifu na mwenye magonjwa mengi, na kama unavyojua, akipewa wazo la kumtaka tu ajaribu kuoga linamfanya akasirike mno, na mtindo huo wa maisha anayoishi unamfanya yeye mwenyewe aonekane kama takataka vile. Hata hivyo, ameweza kujiweka sawa na kumudu mazingira yake, ambapo wanakijiji wenzake wanasema kuwa wakati mwingine inakuwa ni vigumu kumtofautisha na sanamu iliyochongwa kwa mwamba wa jiwe iwapo amekaa chini au amesimama sehemu moja. Sio kwamba Mr. Amou Haji hapendi kuoga tu, la hasha, bali hapendi pia hata kula vyakula visafi wala kunywa maji masafi. Chakula anachokipendelea Mr. Amou Haji ni kula nyama mbichi ambayo inakaribia kuoza, lakini pia hunywa lita 5 za maji kila siku kwa ajili ya afya yake, huku akitumia kopo lake kuukuu ambalo haliangaliki kwa macho ya kawaida. Lakini pia kitu ambacho utakuwa ukifahamu kuhusiana na Mr. Amou Haji, hujaza kiko yake ya sigara kwa mabaki ya kinyesi cha wanyama badala ya tumbaku kama wengi tulivyozoea, na huvuta uchafu huo bila kujali afya yake, swala ambalo linawashangaza wengi, ingawa kwa hivi karibuni amedai ameamua kuacha kuvuta kiko hiyo na kwa sasa anavuta sigara ambapo anashikilia 4 na kuzivuta zote kwa wakati mmoja. Kutokana na mfululizo wa matukio ya ajabu ambayo anayafanya Mr. Amou Haji, babu huyu haijafahamika kama na matatizo ya akili ama la, kwani wakati mwingine amekuwa akizungumza na hata kufanya mambo mengine wanaofanya binadamu wengine wenye utashi kamili. Hakika ukibahatika kumuona Mr. Amou Haji, hususani kwa madada zetu wa hapa Tanzania, oh, hakika lazima vomiting process take place, na hii ni kutokana na ngozi yake kujaa magamba mwili mzima, kucha zake kuwa ndefu na chafu, meno yake kuwa machafu na kutoa harufu kali pindi anapozungumza karibu yako.
Na hili la mdomo wake kutoa harufu si jambo la kushangaza, lipo wazi kabisa. Hebu wewe mwenyewe fikiria, kama hajaswaki kwa zaidi ya miaka 60, harufu yake itakuwaje? Lakini si hayo tu, bali Mr. Haji macho yake hayaoni vizuri, na hii ni kutokana na uchafu ambao umegandamana katika kope zake za macho. Harufu yake kwa waliomshuhudia wanasema ni mbaya mno. Lakini kwa wakati huu sasa, naomba nikuletee habari njema kutoka kwa Mr. Amou Haji. Bwana, hivi karibuni ametangaza kuwa anataka kuwa na mke, hivyo na mimi kwa ujasiri mkubwa naomba nitangaze kuwa hiyo ni fursa nzuri kwa mabinti zetu ambao wanataka kuolewa. Mr. Amou Haji alikaliliwa na gazeti la Tehran Times akisema kwamba atakuwa mwenye furaha zaidi iwapo atajitokeza mwanamke atakayempenda na kuwa tayari kuishi naye. Katika mahojiano yake yaliyochapishwa kwa kirefu zaidi katika gazeti hilo, Mr. Amou Haji alidai kuwa pamoja na maisha yake anayoishi sasa, anaona kwamba yupo mtu atakayejitokeza na kutimiza haja ya moyo wake. Kama unavyoona, ninaishi kwenye upweke wa hali ya juu, hivyo nahitaji mwanamke wa kuishi naye atakayenijali na kuhudumia. Ndivyo hivyo alivyomaliza Mr. Amou Haji. Mimi sijui kwa madada zetu wa Tanzania wanasemaje. Kama unataka kuwa maarufu, unataka star, basi ni fursa kwako, unaweza ukaitumia vizuri kwa kuolewa na Mr. Amou Haji, mwanaume pekee aliyevunja rekodi ya kuishi zaidi ya miaka 60 bila kuoga. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji, niambie nini maoni yako juu ya mtaalamu huyo Mr. Amou Haji ambaye yeye aliamua kuvunja rekodi ya kuishi miaka 60 bila kuoga. Lakini pia vipi kuhusu wazo la kudai anataka kuwa na mke? Unahisi litafanikiwa? Niite Castos Busolo kutoka Matiya TV. Achia maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kutani notifications. Amani kwako.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.